Yanga ndiyo timu ya kuigwa Tanzania suala la uraia, ni maneno ya chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Anasema kuwa kitendo cha Simba kuombea wachezaji wake tisa uraia wa Tanzania kinamfanya aendelee kusimamia hoja yake ya kuwa Yanga ndiyo timu ya kuigwa hapa Tanzania. Chuma cha Mjerumani anadai kwamba kitendo alichokifanya Simba kinaweza kinamtofautisha zaidi na klabu ya Yanga kwa kuwa Yanga wasingeweza kufanya kitu hicho kama alichokifanya Simba. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba kuweza kuwaombea wachezaji wake takribani tisa uraia wa Tanzania, ambapo waliweza kuwasilisha majina yao na nyaraka zao nyingine kwenye ofisi za uhamiaji ili kuwaombea uraia wawe raia wa Tanzania, huku wengi wakitoa maoni tofauti tofauti. Basi na yeye ameweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba yeye bado anasimamia msimamo wake wa kudai kwamba Yanga ndiyo timu ya kuigwa kwa hapa Tanzania kwa kuwa hawajakurupuka kutaka kuwaombea wachezaji wao uraia, japokuwa kuna wachezaji ambao wanacheza vizuri zaidi kuliko hata wachezaji wa Simba. Mpaka sasa ni timu mbili ambazo zimeweza kuthibitisha kuwaombea uraia wachezaji wao, ambapo timu ya kwanza ni timu ya Singida Black Stars ambayo yenyewe imeweza kuwaombea wachezaji wao takribani watatu uraia wa Tanzania na kukubalika, lakini kwa klabu ya Simba yenyewe nayo imewaombea wachezaji wake takribani tisa uraia wa Tanzania ili wawe raia wa Tanzania, huku Simba nao wakidai kwamba kitendo walichokifanya Singida Black Stars nyuma yake walikuwepo Yanga, lakini kwa mjibu wa chuma cha Mjerumani anadai kwamba Yanga ni timu ya kuigwa kwa kuwa hawajataka kukurupuka kuwaombea uraia wachezaji wake, japo kuwa kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi, ila kwa Simba walichokifanya wamekurupuka, haikutakiwa waweze kuwaombea wao uraia, labda wao wenyewe wangeweza kujiombea uraia kama wanatamani kuweza kuchezea Tanzania na kuwa raia wa Tanzania. Hayo yamekuja baada ya wengi kutoa maoni yake kwamba kilichofanyika na klabu ya Simba pengine ni uzalendo wa kutaka kwamba kuwe na faida mbili, yani faida kwenye klabu ya Simba, lakini pia faida nyingine ni kwenye timu yetu ya taifa, kwa kuwa wengi wanatamani wachezaji wa kigeni wangekuwa ni wa Tanzania vile wanavyocheza.